Ni makala maalum inayoangazia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata za halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba.
Mimi naitwa Maximilian Luteri Mkungu, ni diwani wa kata ya Katwe.
Leo tunaangazia miradi iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu kwenye kata ya Katwe chini ya uongozi wa diwani Maximilian Mkungu wakishirikiana na mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo.
Nipende kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa ndugu yetu Eric James Shigongo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake na sasa katika ufuatiliaji wa miradi.
Kata ya Katwe ni moja kati ya kata 21 zinazounda halmashauri ya Buchosa. Wakazi wa kata hii wanajishughulisha na kilimo, ufugaji, uvuvi na biashara. Katika sensa ya mwaka 2022, kata ya Katwe ina wakazi wapatao 15,075.
Kata ya Katwe kwa ujumla ina vijiji viwili vyenye vitongoji 16. Na kwa mujibu wa sensa ambayo imefanyika mwezi wa 8, kata hii ina watu 15,075.
Katika kipindi cha miaka miwili na nusu, kata ya Katwe imepokea zaidi ya shilingi BILLION 7 na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya elimu,afya, miundombinu pamoja na maji.
Kuna miradi mbalimbali katika kata hii, kuna miradi ya elimu, kuna miradi ya afya, kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya maji na miundombinu mingine. Kwa hiyo ukiangalia mwaka wa fedha ambayo sisi tumeingia madarakani 2021 2022 na 2022 2023, utakuta kuna BILLION 7 milioni 748 laki 296 elfu na 131 zimewekwa katika kata yetu. Lakini pia kwa mwaka wa fedha unaokuja ambao tunakwenda kuanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, tuliweka mpango wa bajeti. Mpango wa bajeti ukitekelezwa, TAMISEMI kisha rudisha, kata yetu itakuwa imefaidi milioni 525 na laki 8. Kwa hiyo ukiangalia miaka mitatu kama itatekelezwa na hii bajeti tuliyoweka, kata yetu ya Katwe hii itakuwa imepata jumla kutoka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania BILLION 8 milioni 274 96 elfu na 131.
Kata hii ina shule za msingi na shule moja ya sekondari. Zaidi ya shilingi milioni 380 zimepelekwa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa katika shule ya sekondari Katwe na nyumba 4 za walimu katika shule ya msingi Kagoma.
Katika idara ya elimu, kata hii ina shule moja ya serikali ya sekondari, Katwe Sekondari ambayo tuko hapa. Lakini pia kuna shule za msingi. Katika mambo yote hayo ya elimu, kwa mfano Katwe Sekondari hapa, tunashukuru sana mama. Kuna vyumba ambavyo vimejengwa na nguvu ya wananchi, vyumba ambavyo vimejengwa na mradi wa TASAF huko nyuma. Lakini sasa katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuna vyumba vya madarasa vyumba 14 ambavyo vimeletwa hapa vyenye jumla ya shilingi milioni 280, vyumba hivyo 14. Shule za msingi kama ulivyoona kule Kagomba, tumeenda pale unakuta kuna utekelezaji wa mradi ujenzi wa nyumba za walimu. Kuna nyumba 4 pale, milioni 100 zimeletwa pale kupitia mradi wa TEA, Mamlaka ya Elimu Tanzania. Lakini pia kuna shule za msingi ambazo wananchi pia wamejitokeza nguvu zao. Umeangalia pale shule ya msingi Mlimani pale ni nguvu za wananchi, Kaunda B ni nguvu za wananchi zimefanywa pale.
Wanafunzi wa shule ya msingi Kagoma wameishukuru serikali kwa kujenga miundombinu mizuri ambayo itawasaidia kufanya vizuri katika masomo yao, huku wakiomba huduma ya umeme.
Naitwa Lea Thomas Mchembe. Nawashukuru sana wabunge, diwani na rais kwa kutuletea miundombinu mbalimbali, lakini tunaomba miradi mingine kama vile umeme mtuletee na vitabu shuleni kwetu.
Namshukuru sana mbunge na diwani na rais kwa kutuletea miundombinu, majengo na madarasa mazuri na nyumba za walimu. Mpaka hapa shuleni tunaendelea tu vizuri.
Tunawashukuru sana kutuletea maendeleo katika shule yetu, na tunaendelea kujifunza vizuri, vitabu vipo vya kutosha, tunaendelea kujifunza.
Ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule ya sekondari wameishukuru serikali na kuiomba kujengewa hostel ili kuwasaidia kusoma karibu na maeneo ya shule na kuwapunguzia adha ya usafiri umbali mrefu.
Tunashukuru sana serikali kujengea haya madarasa kwa sababu yametuongezea ufaulu, na pia tutaendelea kufanya vizuri na sisi shuleni kwetu ili tuionyeshe serikali kwamba yenyewe haijafanya kazi bure kutujengea madarasa. Kwa hiyo ningeomba itusaidie hostel shuleni ili ufaulu wetu shuleni uweze kuwa mzuri zaidi.
Kwa sasa kidogo wanafunzi chumba kimoja wanakaa wanafunzi 50, 40, inatusaidia katika kujifunza. Ili kuongeza ufaulu wa shule yetu, tunaomba tujenge hostel na wanafunzi tuwe tunapata hapa chakula, kwa sababu tunatoka hapa saa 8:30, hatuwezi kusoma vizuri tukiwa na njaa. Inafikia muda njaa inatuuma, inalazimika kusinzia darasani, tunashindwa kusoma vizuri.
Diwani wa kata ya Katwe Maximilian anaweka wazi mkakati uliopo katika ujenzi wa hostel katika shule ya sekondari Katwe.
Mikakati yetu iliyopo katika hii shule, kama nilivyosema, hii shule ina wanafunzi sasa hivi 900 kwenye 941. Tunajaribu sasa kuwashawishi wananchi angalau tujenge hostel. Lakini pia tunatafuta wadau mbalimbali waendelee kutusaidia. Wananchi wameanza kujenga misingi kwa ajili ya shule mpya ya sekondari Tungamile. Kwa hiyo sisi tuombe tu serikali iendelee kuunga mkono hata ile shule ya sekondari mpya Kaunda ambayo wananchi wameanzisha misingi kusudi kupunguzia umbali watoto wale kutembea.
Hiyo ni miradi ya elimu, lakini kata hii ina utekelezaji wa miradi ya afya ambapo zaidi ya shilingi milioni 100 zimepokelewa na kufanya shughuli za ujenzi wa miundombinu katika zahanati ya Katwe pamoja na boma la zahanati ya Kahunda.
Kwenye kata hii kuna miradi ya afya. Umeangalia, umefika pale kituo cha zahanati pale ya Katwe pale. Kuna jumla ya milioni 109,996,000 zimeletwa pale, ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia upande wa afya kuna zahanati pale Kaunda imejengwa na nguvu za wananchi. Lakini pia tunashukuru sana mheshimiwa wetu mbunge Eric Shigongo ameweza kuleta pale pesa ya jimbo milioni 6 pale boma limekamilika katika shule ya zahanati pale Kaunda. Lakini pia hapa Katwe kwenye zahanati ya Katwe alileta pia milioni 9,996,000. Zote hizo ni jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya ili kata yetu iwe nzuri.
Baadhi ya wananchi wamezungumza na Global TV na kueleza hali ya huduma ya afya iliyopo katika kata hiyo.
Tumepata huduma ya afya Katwe, lakini zamani tulikuwa tunaenda Kaunda ambapo tulikuwa tunapata changamoto, tunakuta watu wengi, mara tunaambiwa nendeni mtarudi kesho. Basi tunakuwa tuna maelekezo hayo hayo ya kurudi, lakini sasa hivi tunamshukuru sana Eric Shigongo kwa kazi yako nzuri. Tunaomba mtuelekeze na sisi tupate huduma ya afya katika kijiji chetu cha Katwe.
Kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tulikaa wanakijiji wa Katwe tukakubaliana kuanzisha mradi wa ujenzi wa zahanati. Kwanza kujitolea kuchimba mawe, changa, kokoto, hatimaye jengo tukaanzisha mpaka kwenye renta, ndio serikali ikaanza kutia mkono wake. Sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kwa sababu jengo limeshakamilika. Sasa hivi kuna jengo la mama na mwana ndio linaloendelea. Tulikuwa na shida sana ya kina mama kujifungulia majumbani, kupoteza maisha, ikiwa ni kusafiri umbali mrefu. Kwa hiyo na sisi wananchi wa Katwe bado tunashiriki pamoja, hasa pale tunapohitajika kuja kuchangia nguvu kazi. Watu hawana kinyongo, wanafurahi sana. Sasa hivi watu wana hamu sana ya kuona kwamba zahanati inafunguliwa.
Wananchi wakati walikuwa wakiteseka sana kufuata huduma hii, aidha hata ya kliniki tu, umbali takriban kilomita 4 kwenda Kahunda. Kuwepo kwa kituo hiki itakuwa ni fursa na nafasi nzuri sana kwa wanakijiji wa Katwe kwa kweli.
Tatizo la maji katika kata ya Katwe lilikuwa kubwa, ambapo watu walikuwa wanaenda kuchota maji ziwani na wakati mwingine kuhatarisha maisha yao kwa kuliwa na mamba. Serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wameweka shilingi bilioni 6 kujenga mradi mkubwa wa maji utakaohudumia kata tatu ikiwemo kata ya Katwe.
Kuna mradi wa maji ambao utahudumia kata tatu, ambao mradi huu makao makuu ambao ni chanzo cha maji kiko kwenye kata ya Katwe, ambako kutajengwa ile mashine ya kusukuma maji, baadaye atapelekwa pale Katwe namba 4.
Mradi huu una jumla ya matanki 4. Tenki kubwa moja lenye kuchukua ujazo wa maji 600,000, lakini kuna matenki madogo. Kila kijiji, kata kijiji cha Kaunda kuna moja lina ujazo wa kuchukua lita 300,000, pale Bangwe 300,000 na Bupandwa 300,000. Mradi huu wa maji una jumla ya bilioni 6 milioni 116 laki 463 elfu na 725. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo shughuli zinaenda. Kuna visima vya maji vilikuwa vimeharibika, lakini tumekarabati. Jitihada zote hizi ni kupitia jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Katika sekta ya miundombinu, zaidi ya shilingi milioni 98 zimepelekwa katika kata ya Katwe kujenga na kufungua barabara pamoja na madaraja katika kata hiyo.
Kuna miradi ya barabara. Ukiangalia humu kuna barabara ya kutoka Katwe namba 4 kwenda Kagomba. Barabara ile inajengwa kwa jumla ya milioni 27 laki 6 na 81 elfu. Lakini pia kuna barabara nyingine ambayo inatoka pale Kaunda Mabanzini mpaka Katwe. Barabara ile ina jumla ya milioni 42 laki 7 na elfu 60. Kuna madaraja pia yalijengwa kule barabara ya ile ya Kaunda Mabanzini ambayo yalijengwa daraja jumla ya milioni 28. Kwa hiyo ukiangalia mradi wa barabara tu kupitia TARURA kuna milioni kama milioni 98 laki 441 elfu kwa ajili ya barabara. Tunashukuru sana TARURA, wanafanya kazi nzuri ambayo kwa kweli zinafanyika vizuri ndani ya kata hii.
Uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Katwe wamepongeza viongozi wao akiwemo diwani, mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza vyema ilani ya chama hicho ya mwaka 2020 hadi 2025.
Hii barabara ilikuwa ni korongo kubwa, imepita vipindi vingi, ilikuwa halipitiki, lakini kwa kweli kwa kipindi hiki na awamu hii ya serikali ya mama yetu ameleta fedha nyingi. Barabara hizi zimelimwa takriban barabara, kwa mfano kuna barabara inayoanzia hapa kwenda hapo kwenye kivuko cha MV Tegemeo kinachovusha watu kwenda Maisome, kama mnavyoona mitaro ilivyojengwa na inaendelea kujengwa, lakini bado kuna barabara linaloanzia hapa kwenda kitongoji kijiji kingine cha Katwe ambayo ni ndani ya kata hii hii, inapitia katika kitongoji cha Victoria na Kaunda B kwenda huko. Kuna barabara nyingine inayoanzia Katwe pale kwenda Kagomba kule shuleni.
Yaani sisi inatekelezwa kwa vitendo, si kwa maneno, maana inagusa kila sehemu. Upande wa barabara ziko safi, upande wa afya hospitali zinajengwa na madawa yanapatikana, lakini pia upande wa elimu madarasa yamejengwa, walimu wa kutosha, tena madarasa yanajengwa jumla na madawati yake, madarasa ya kisasa kabisa. Upande wa miundombinu hata barabara ya mitaani, yaani kila sehemu inatekelezwa kwa 100%.
Zamani kulikuwa na shimo sana hapa, ilikuwa tunahangaika sababu ya usafiri, unaona. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamshukuru sana pamoja na mbunge wetu. Naona barabara ni nzuri, mitaro imejengelewa vizuri, na maana bodaboda kama sisi wajasiriamali tunapita vizuri tu kwenda kwenye feri, kwenye kivuko, hatuna wasiwasi sana.
Pamoja na juhudi mbalimbali za kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa katika kata hiyo, imeanzisha ujenzi wa soko la kisasa Kahunda, ambapo litakuwa ni msaada mkubwa kwa wafanyabiashara wa samaki pamoja na mazao katika eneo hilo.
Soko la Kaunda pale ni soko ambalo kwa kweli ukifika pale soko la Kaunda lile kwa kina mama litakuwa limewasaidia. Tumeweka kwenye mpango. Sasa unaona msingi umeshakamilika. Lakini pamoja na msingi, halmashauri pia sasa mimi niendelee kuiomba iendelee kuunga jitihada pale ili akina mama pale, maana sasa hivi akina mama tukiwawezesha katika miundombinu wanafanya kazi nzuri, biashara ndogo ndogo. Soko lile pia litasaidia kuleta mapato ya ndani, baadaye na sambaa kwenye halmashauri yetu nzima, wanafaidika kila mtu.
Kuna fedha kiasi zilizoletwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa ujenzi wa soko pale Kahunda. Iko ngazi ya msingi, lakini najua serikali yetu ilivyo tifu na sikivu, nina imani katika mwaka wa fedha unaokuja au bajeti inayokuja, nina imani tena wanaweza kutusaidia fedha kwa ajili ya ukamilishaji ili watu wawe wanafanya biashara kwenye soko la kisasa kabisa katika eneo hili.
Kwa sasa hivi tunashukuru diwani wetu Maximilian Mkungu kuweza kutuletea mradi wa soko la samaki. Ina maana wakina mama wale wadogo wadogo tunapata changamoto sana kuzunguka na samaki kuuzia sehemu nyingine pembezoni ya senta, lakini sasa hivi tunapata Fursa nzuri ya kuuzia sehemu ya senta ambapo pamechangamka. Kwa hiyo tunaomba serikali imuunge mkono diwani ili kusudi tuweze kupata sehemu ya kuuzia biashara yetu vizuri.
Sasa angalia shughuli ambazo zinafanyika kata ya Katwe tu, bado kuna kata nyingine, maana sisi tuna kata 21, kuna kata nyingine 20 zaidi. Miradi inafanyika kama ambavyo inafanyika Katwe. Ukiingilia kwenye mikoa mingine miradi inafanyika. Kwa utaona kwa kweli serikali yetu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi inafanya shughuli nyingi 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 kwa ajili ya manufaa ya wananchi.
Hiyo ni baadhi ya miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu ambayo imetumika zaidi ya shilingi bilioni 7 kutekeleza miradi hiyo.